Amos Makalla amefunga mafunzo ya Jeshi la Akiba katika mkoa wa Dar es Salaam, huku akizitaka halmashauri katika mkoa huo, watendaji na wenyeviti wa mitaa kuwatumia vijana hao katika shughuli za ulinzi na usalama ili kukabiliana na vitendo vya uhalifu. Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza muda mfupi baada ya kufunga mafunzo hayo, Bwana Makalla amesema vijana hao zaidi ya 659 kati ya 800 walioshiriki mafunzo hayo wamejengewa kuwa mahiri, wazalendo na wenye weledi katika majukumu yao. Hivyo amezitaka taasisi zote muhimu kuwatumia katika masuala ya ulinzi na usalama.
Nataka mkaongoze vikundi vya ulinzi shirikishi katika mitaa huko. Tupambane na tudhibiti kabisa panya road katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nilivyowaona, mulivyoiva, kama panya road wangewaona leo, hakika hawatoweza kufanya lolote katika mitaa yenu.
Aidha, Bwana Makalla akawataka vijana hao kuyatumia mafunzo yao vizuri walioyapata kwa kuhakikisha wanazingatia sheria za nchi, lakini pia kutojihusisha na vitendo vya uhalifu.
Kuhakikishia kuwa serikali inafahamu umuhimu wa mafunzo haya, na ndio maana ikatoa wakufunzi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Polisi, TAKUKURU, Uhamiaji na Zimamoto ili kuhakikisha malengo hayo yanafikiwa.
Lengo la mafunzo ilikuwa ni kutengeneza vijana kuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, kujituma, pia kuweza kujiajiri wenyewe, kulinda raia pamoja na mali zao katika maeneo wanayoishi. Lengo hili likitimia vizuri kulingana na elimu tuliyowapa katika mafunzo yao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.